Sauti ya Mungu, ili usije ukaitii sauti ya adui, ili uweze kuitii sauti ya Mungu, ili ufike mahali upokee matunda unayotarajia. Haleluya! Watu wa Mungu, nataka niwaambie, wokovu sio mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wokovu sio mzigo, yaani sio mateso kwamba mtu uishi sijui mazingira gani. Wokovu ndio sawa, ndio unapopokea kufunguliwa kwako, unapopokea utakaso wako, pia unapofuata maelekezo, ndivyo Mungu atakavyokuwa anakupandisha viwango kila siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakuwa anakuinua kila siku inapoitwa leo, kwa sababu umesikiliza maelekezo. Ni sawasawa na mtoto wako unavyomuita, unampa maelekezo, unasema mwanangu, na ninaomba mimi naondoka, sio naomba, ninakupa kazi, uwanja huu na ufagie wote, nikirudi nikute msafi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe umemuita mtoto wako, umempa maelekezo. Unaporudi unatarajia nini? Unaporudi unatarajia nini? Kwamba utaukuta uwanja ukiwa nini? Sasa ukiukuta uwanja ukiwa msafi, fikiri unawaza nini juu ya huyo mtoto? Bwana Yesu asifiwe. Unawaza nini? Kwa sababu mtoto wako amekuwa akipokea maelekezo na anayatii maelekezo na anayafanya, inawezekana anafanya kupitiliza. Manake mawazo ulio nayo juu ya huyo mtoto ni mawazo mazuri sana, sio mazuri tu, ni mazuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani unawaza hata kama kuna jambo aliwahi kukuomba, wewe unawaza zaidi kumpa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu mtoto amekuwa akipokea maelekezo na anayafanyia kazi. Amen. Kwa hiyo hutaona shida kumpa tena maelekezo mengine. Mwanangu, mimi naenda kazini, nikirudi naomba hivi vyombo viwe visafi, viwe vikute viko visafi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anayepokea maelekezo anawahi, anahakikisha anaosha mapema, anatengeneza mapema. Unaporudi unavikuta vyombo vyake vyote ameshavitengeneza. Unawaza nini? Ndivyo vile vile unavyowaza wewe na Mungu ni zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Vile unavyowaza kwa ajili ya mtoto wako anayefanya vizuri, anavyopokea maelekezo, ni Mungu anawaza zaidi unavyofanya vile Mungu anavyokuelekeza. Haleluya.
Amen.
Mungu anawaza zaidi vile kulingana na wewe Mungu alivyokuelekeza, anawaza ya juu sana kwa sababu umefanya kwa uaminifu. Haleluya. Uaminifu wako ambao unafanya mambo hata kama mtu hakuoni, unahakikisha unafanya kwa ukamilifu, ukijua kabisa Mungu ananiona. Haleluya. Yule mtoto anapoosha vyombo, mama hayupo au baba hayupo au watu wengine hawapo, anaosha na sabuni, anahakikisha vimetakata kabisa. Maana yake huyo anaosha kwa uaminifu. Anaosha kwa uaminifu kabisa. Kwa sababu gani? Anajua ya kwamba anasikia moyoni shauku njema ndani yake inayomsukuma kutenda jambo jema kwa ukamilifu, kwa sababu Mungu yupo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Akirudi mzazi anaangalia, anaona vinang'aa. Mzazi anaweza kumwangalia mtoto miguuni, atatafuta hata akiangalia kwamba kuna viatu au kuna nguo au kuna nini, naona zimepungua, atatafuta kwa gharama ya aina yoyote ile ahakikishe mtoto wake anamfurahisha. Haleluya. Atahakikisha mtoto wake anafurahi. Hata ule mtoto anapofurahi, atakapofanya jambo jingine tena, kwa sababu Mungu amemfurahisha au wewe umemfurahisha, maana yake ndivyo atakavyoendelea kujitanua au unatanua mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa waaminifu. Nimewaambia kwamba sisi kinachosababisha aidha tuwe watu wa kuzunguka tukashindwa kupata matokeo kwa sababu hatulitii neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuto kulitii neno la Mungu kutatuingiza kwenye gharama nyingine. Sawa, nimezungumza habari ya kulipa gharama. Kuto kutii neno la Mungu kunasababisha uingie kwenye gharama nyingine, au kuto kutii sauti yake. Kwa sababu hapa tunalipa gharama.
Ya kuwa wanafunzi. Kulipa gharama ya kuwa wanafunzi manake ni kutii kile anachoagiza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kama amekwambia wewe ni muombaji, hakikisha unaomba, ulipe gharama. Bwana Yesu asifiwe. Kama amekwambia wewe ni mwimbaji, lipa gharama za kuimba. Haleluya. Lipa gharama. Kama wewe ni kiongozi mahali fulani, hakikisha unalipa gharama. Haleluya. Hivi kumpenda Mungu tunajua? Kumpenda Mungu nalipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walikuwa wanatembea kilomita ndefu sana wanamtafuta Yesu. Haleluya. Tumesoma Biblia. Watu walitoka masafa na masafa wanamtafuta Yesu. Watu wanalipa nauli kwa gharama, anahakikisha tafute nauli mahali ili aende akasikie neno la Mungu ili limsaidie katika maisha yake yanayoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Huko ni kulipa gharama, na Mungu anajua kabisa kwamba huyu ametafuta nauli, kwa sababu nilikuwa anatafuta nauli alikuwa anajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekopa au umetafutaje, lakini ili uje ujifunze neno la Mungu, maana yake umelipa gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakujibu. Haleluya. Haleluya. Sasa Mungu anapofanya hivyo anakupa wajibu. Tunapojifunza maana yake Mungu anakupa wajibu kwamba sasa ukitoka ibadani tekeleza ambacho Mungu amekuagiza. Haleluya. Ishi kile Mungu alichokisema ili upate matokeo katika maisha yako. Usitake vitu vya Mungu wakati yeye mwenyewe humtaki. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi fikiri, hebu jenga hoja kwamba unakuja kuomba kitu wewe mwenyewe unajua umevuruga. Unamuomba Mungu akupe kitu lakini unajua kabisa hauna mahusiano naye vizuri. Unamuomba Mungu lakini unajua kabisa kwamba mimi mahali huwa siendani naye vizuri. Unafikiri utapata? Usipopata kinachofuata ni nini? Sasa ninakufundisha mtu wa Mungu. Usipochunguza mwenendo wa wokovu, mwenendo wa maisha yako, kumbe kuna mahali ulikaa pending, ulikaa upande kidogo, badala ya kuendelea tu kuomba inahitaji unatakiwa utengeneze. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kutengeneza pia ni kulipa gharama. Amen. Unapotengeneza kunakupa urahisi wewe wa kumwambia Mungu jambo. Usipotengeneza kutakupa ugumu wewe, utamwambia Mungu lakini Mungu hatatenda. Mwisho wa siku unazalisha roho ya kukata tamaa ndani yako. Unanielewa? Utaona kwamba niliomba Mungu mbona hajafanya? Nimeomba muda mrefu mbona Mungu hafanyi? Lakini jichunguze kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kulipa gharama za maisha yako. Kubali kulipa gharama za mwenendo wako. Kubali kulipa gharama namna unavyoongea. Kubali kulipa gharama namna unavyoishi na watu. Kubali kulipa gharama namna unavyoishi mwenyewe binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ukikubali kulipa gharama hizo, nataka nikwambie kwamba utakuwa unaingia kwa Mungu na Mungu anasema kwamba wakati kabla hujaomba mimi nilijua na nilikujibu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Je, Mungu ni muongo? Anasema kabla hujaomba, hata wakati wa Daniel anasema wakati unapopiga goti nilishajibu. Si ndio? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati unapopiga goti mimi nilishakujibu. Ukisoma kitabu cha Waefeso sura ya 3:20 anasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tunavyoomba na kuliko tunavyowaza, kwa kadiri ya nguvu inayotenda kazi ndani yetu. Nguvu hiyo ni nini? Hiyo nguvu kila mtu anahitaji. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo nguvu tunahitaji wote. Atukuzwe awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko tunavyoomba na kuliko tunavyo, yaani unavyowaza, unaweza ukashangaa umepata majibu ya ajabu mno. Bwana Yesu asifiwe. Tena unapata majibu kupitiliza. Unakuta Mungu amejibu kupitiliza kwa sababu umejitengenezea mazingira mazuri na Mungu wako. Umekuwa ni mtu mwenye kulipa gharama. Daudi alilipa gharama mara kwa mara. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikaa madhabahuni pake, alimuomba Mungu amtengeneze, akatengenezeka. Kama kulikuwa kuna mtu aliyekuwa anajitengeneza, alikuwa anaitwa Daudi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anamhitaji Mungu katika maisha yake. Alikuwa anamhitaji Mungu kila maeneo. Alimhitaji Mungu hata mahali anapokwenda. Sisi tunabidi tulipe gharama, na gharama aliyokuwa anailipa alikuwa anakwenda kumuuliza Mungu juu ya maisha yake, juu ya mambo yake. Haleluya. Haleluya. Daudi alikuwa ni mwana wa Yese kama wewe ulivyo mwana wa mtu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Daudi alikuwa mwana wa Yese, na wewe kama ulivyo mwana wa mtu fulani. Chukua hatua. Mungu unamhitaji wewe, sio yule. Wewe ndio unamhitaji Mungu. Haleluya. Kubali kulipa gharama. Kubali kufunga na kuomba, lipa gharama. Usijionee huruma. Bwana Yesu asifiwe sana. Kubali kulipa gharama kusoma neno la Mungu, lipa gharama. Kubali kulipa gharama ya kuomba. Kubali kulipa gharama ya kujifunza neno la Mungu ili likusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kulipa gharama. Usipolipa gharama huwezi kutoka mahali ulipo. Haleluya. Kwa sababu wito tayari Yesu amekuita, lazima ukubali kuachana na vitu ambavyo vimekuzoea. Lazima ukubali kuachana na watu ambao wanakukwamisha. Lazima ukubali kulipa gharama kwamba niko tayari kuwaacha, ninakufuata wewe Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kubali kulipa gharama, mwana wa Mungu, ili mambo yaweze kuwa mazuri katika maisha yetu na katika maisha yako, katika maisha ya familia yako pia. Na wao walipoamua kuchukua zile hatua, wakachukua hatua. Walipochukua hatua kucheki mbele, wakamwona Yesu amesimama mbele yao.